Ndugu zangu, niliyesimama mbele yenu ni mgombea ubunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika jimbo la Ubungo, ambaye katika kampeni hizi kama ilivyo ada kwa wagombea wengine tunapita kwenye mikutano mbalimbali tukionana na makundi ya wananchi, tukiwashawishi na kuwaeleza sera zetu tuweze kuchaguliwa na hatimaye kuwatumikia wananchi wenzetu katika maeneo mbalimbali. Dakika 40 zinatosha, na mimi dakika hizo 40 nitazitumia kuongea mambo matatu. Jambo la kwanza, nitajitambulisha. Wanaonifahamu kidogo wanifahamu sana, wanaonifahamu sana wanifahamu mara zaidi, mara 10 zaidi, lakini wale wanaonisikia wanifahamu kutoka kwenye kinywa changu mwenyewe kwa yale ninayojieleza. Mimi kwa majina naitwa Boniface Jacob. Ni mzaliwa wa kata ya Ubungo, ng'ambo ile ya barabara ndo nilikozaliwa. Ule mtaa unaitwa mtaa wa Ubungo Kisiwani ndo niliozaliwa. Eneo nililozaliwa ni Ubungo Maziwa. Shule ya msingi nimesoma Mabibo, kata hii ya Makuburi, Mabibo. Na sekondari nimeenda Upareni Kilimanjaro, wilaya ya Same, tarafa ya Mamba, kata ya Miamba, kijiji cha Vunta, kitongoji cha Goa, sekondari ya Parane ya Wasabato. Kidato cha 5 na cha 6 nimesoma sekondari ya Kigonsera iliyopo mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbinga, kata ya Kigonsera, kijiji cha Matogoro. Chuo kikuu kijana wenu alhamdulillah, nimepita pita madarasa yamo. Nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2010 mwezi wa 7, na mwaka huo huo 2010 mwezi wa 10 nilichaguliwa kuwa diwani wa kata ya Ubungo. Na washukuru wananchi wa kata ya Ubungo walinichagua kuwa diwani kwa mara ya kwanza nikiwa sijawahi kuajiriwa, sijawahi kushika mshahara, sikuwa na nyumba, sikuwa na gari, sikuwa na bodaboda, sikuwa na basikeli. Mimi nilikuwa namiliki madaftari tu ya chuo kikuu. Lakini niligombea udiwani, nikapita nyumba kwa nyumba, wananchi wa kata ya Ubungo wakanielewa. Mimi nimekuja kwenye uchaguzi huu kama jirani yenu, kama mdogo wenu, kama ndugu yenu, kama mtoto wenu. Watu wa jimbo la Ubungo nitawashangaa sana. Shule ya Mabibo si mlijenga nyie? Mimi nahesabia mmenisomesha. Huku mtaani nikiwa mdogo, wazee wakituona tunavuka barabara wanatushika. Akiwemo mwenyekiti wa mtaa huu Mzee Ishengoma. Tumesoma na watoto wake wakina Dorotea, wakina Georgina. Ingawa ni CCM lakini wametulea, si ndio? Kwa hiyo nyinyi watu wa Ubungo mmetuzaa, mmetusomesha na mmetulea. Leo tuna sababu gani ya kukopeshwa mbunge atoke mkoa mwingine aje jimboni kwetu? Tano, nikarudi kwa wananchi wa kata ya Ubungo kwenda kuwauliza kama natosha au sitoshi. Watu wa Ubungo wakasema, tulizoea kuona diwani anapita na magari asalimie wananchi. Tumekuchagua wewe dogo janja, masikini mwenzetu, diwani tunashinda wote vijiweni, unatembea kwa mguu, tunakupa mkataba mwingine. Wakaniongeza miaka 5. Kwa hapa nimesimama ni diwani niliyemaliza miaka 10 kata ya Ubungo, na watu wa Ubungo wananiambia hata kwenye uchaguzi huu ningegombea udiwani ningeshinda, lakini nikasema nising'ang'anie vyeo vyote. Sheria inaruhusu mtu kuwa mbunge na diwani, lakini kwa sababu kazi ya ubunge nina uhakika nayo, wananchi wenzangu mtanipa, nikasema ya udiwani nisiwe mloo, nimwachie mwingine. Lakini uzoefu wangu wa kisiasa, nilianza kugombea mtaa ule wa Ubungo Kisiwani, serikali za mtaa, nikiwa mwaka wa pili chuo kikuu mwaka 2009, na niligombea hivyo hivyo, natoka darasani naenda kwenye kampeni. Lakini vile vile mama yangu ni mkazi mpaka leo wa Ubungo Maziwa. Mke wangu na watoto wangu kwenye mkutano wapo. Mke Huyu nimemuoa ni mkazi wa Msewe Golani. Mimi nikiwa Dodoma nikisema naenda ukweni ni Msewe, Ubungo Msewe. Nikisema naenda kumsalimia mama ni Ubungo Maziwa. Nikisema nimechoka mikutano ya ubunge naenda nyumbani kupumzika ni hapa nyuma Riverside, ambako hata mbunge nikizima simu, washikaji mnapajua, mnapita kwenye uchochoro mnatokea kwa meya, si ndio? Sasa mtakuwa mnapita hapa mnatokea kwa mbunge, na nyinyi mnajua mkinikosa mtaenda kumuuliza mama, mwanao hatumuoni, si ndio? Lakini hata nikizima simu vijiwe vyetu tunavijua. Kama sio Riverside kwa mzee Mrema, Mikasa. Kama sio Mikasa, Ibungu. Kama sio Ibungu, Shekilango. Sio Shekilango, Mlimani City. Mlimani City 5N au Rombo Green View. Tumegawa hospitali tukagawa na watumishi. Wakichukua kituo cha makumbusho tunachukua simu 2000. Wakichukua pick up 2 Ubungo tunapeleka pick up 2. Kazi ile nimeifanya mimi. Na mimi nasema kwenye mgawanyo ule, kwa kuwa ni mzao wa Ubungo, nina uchungu na Ubungo, nilidiriki kuipendelea manispaa ya Ubungo. Leo watu wa Ubungo wote tuliosimama eneo hili tuna nyumba 16 Masaki. Kama sio mimi zingekuwa mali ya Kinondoni. Leo watu wa Ubungo tuna nyumba 4 Oysterbay. Kama sio mimi zingekuwa ni mali ya manispaa ya Kinondoni. Na ilibaki kidogo tu Coco Beach tugawane nao. Lakini leo ilikuwa tuwe manispaa ya Ubungo pale Coco Beach ambayo ni mali ya manispaa ya Kinondoni, nusu kushoto iwe Ubungo, kulia iwe Kinondoni. Lakini yote hayo nimeyafanya kwa sababu nina uchungu na nyumbani kwetu sikutaka paaibike. Hata vitu ambavyo vilikuwa vigawanyiki nilivibeba kuja navyo Ubungo. Tulikuwa na greda moja, sikuliacha Kinondoni, nimekuja nalo Ubungo litusaidie kukwangua barabara. Tulikuwa na kijiko cha halmashauri, sikukiacha Kinondoni, nime